Maombi. Hakupandishwa na mahitaji ya mwili, alipandishwa na mahitaji ya rohoni. Hakupandishwa na mahitaji ya vitu vya dunia, maana alifika kule shetani akamwonyesha, akamwambia, hata hivyo nimeshavimiliki, sihitaji hivyo, nahitaji niuone ufalme wa Baba wa mianga katika maisha yangu.
Haleluya. Mwambie jirani yako, omba katika roho. Mwambie tena, omba katika roho.
Maombi ya roho yanamleta Mungu hapo, maana Mungu ni roho, na hao waabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli, kwa maana kwamba haupo rohoni, hata vitu vya Mungu hautaviona, lakini ukiwa vya rohoni utaviona vya Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo dunia ilikuwa utupu tena ukiwa. Roho wa Bwana akatulia juu ya maji. Ina maana haya maombi ambayo umeomba siku 21 yasipotamiwa na Roho hautazaa chochote, lakini akitamiwa na Roho unaona unatoka na miujiza yako, unatoka na kibali chako, unatoka na afya yako njema, unatoka na kibali chako, unatoka na baraka yako. Ukiruhusu Roho akitamia, kila kitu kinawezekana.
Maandiko anasema mtumishi wa Mungu
Hezekia akapelekwa mpaka kwenye bonde la mifupa mikavu, na Roho wa Bwana alimchukua
akamwambia, je, mifupa inaweza kuishi? Akamwambia, wewe Bwana wajua.
itabirie neno la Bwana.
Akasema, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana.
Maana huwezi tenganisha roho na neno, maana katika Mungu kusema hupitia neno lake.
Wangapi wanahitaji kuongozwa na Roho wa Bwana? Inua mkono wako juu, sema, e Roho wa Bwana, nahitaji uniongoze, nahitaji unifundishe katika ibada hii ya leo,
Mwaka huu mzima usiniache, maana wewe ni msaidizi. Roho wa Bwana uliyekuja kwetu, shikilia maisha yangu kwa jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, ninapoenda kuomba nahitaji kuongozwa na wewe kwa jina la Yesu. Sema amen.
Kuongozwa na Roho mpendwa, lazima uishi maisha ya Roho Mtakatifu. Lazima uombe maombi ya Roho Mtakatifu. Yesu akasema, nitawaletea nani? Msaidizi. Haujui kuomba ipasavyo,
Bali Roho hutusaidia kuomba kiasi cha kuugua
kusikoweza kutamkwa.
Ina maana maombi yako hayatafika mahali. Huyo mkuu wa Wajemi hutamshinda kama hutamshirikisha Roho Mtakatifu. Ukipambana kimwili utashindwa, lakini ukipambana katika Roho utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Twende pamoja na mimi Zaburi ya 32 mstari ule wa 8. Nataka tu nikupeleke pale ili tuingie mahali Roho anataka. Maandiko yanasema hivi:
Nitakufundisha.
Atakaye kufundisha ni nani? Sema kwa sauti nyingine.
Na biashara ya mwaka huu mzima,
Atakaye kufundisha nani?
Atakaye kufundisha nani? Nasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Zaburi 34 mstari wa 12.
Anasema ni nani mtu yule apendezwaye na uzima,
apendaye siku nyingi apate kuona mema? Au sema mimi hapa.
Mimi hapa.
Mbona umechelewa kusema? Hili swali linaulizwa.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima?
Naona haupo. Bishop kabaki peke yake na majamani na wazee.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi, apate kuona mema? Sema tena, mimi hapa.
Au uzuie ulimi wako. Nini?
Mabaya.
Nini? Sema zuia ulimi. Sema tena zuia ulimi.
Watu wengi baraka zao zimefukiwa
na ulimi.
Wamekuwa kinyume na mtumishi, wamekuwa kinyume na baraka yao. Maana ukiwa kinyume na Musa umekuwa kinyume na Kanaani.
Haujaelewa.
Ukiwa kinyume na daktari wako
Umekuwa kinyume na afya yako. Ukiwa kinyume na mwalimu wako anayekufundisha, umekuwa kinyume na umekuwa nini? Umekuwa adui wa akili yako. Unataka ufe mjinga. Anaendelea anasema, uzuie ulimi wako na mabaya na midomo ya kusema hila. Walokole siku za leo, Roho Mtakatifu yuko hapa. Uongo imekuwa ndio kama mswaki. Uongo ni kama, kwa lugha ya leo, kama hakuna hofu ya Mungu ambayo inakuhukumu kwa maneno ya uongo unayoongea. Unadhani uko salama kwa sababu ati utaenda kutubu. Sio sawa. Sipati amina hapo na siitaki. Ile misumari ukiingia, akili za watu zikinyamaza, ujue roho zao ziko salama. Uzuie ulimi wa uongo, watu waongo. Roho Mtakatifu yuko hapo. Unanena kwa lugha sawa, lakini is it true? Ni lugha au unaigiza? Usifanye kama sanaa ya kuigiza. Zama, alafu ukitoka naye uende naye. Ukikaa kila mahali mwambie mimi nimeokoka, mimi sisemi uongo, nitasemaje? Unakijitahidi, lakini kuna roho inakuja kukunyang'anya. Unaweka fedha, lakini kuna roho inapita inachukua. Unapanga mipango, lakini kuna roho inakuja inavuruga.
Bwana wangu Bwana, maana umeniokoa, asante. Bwana wangu Yesu, Bwana nakushukuru. Bwana wangu Bwana, maana umeniokoa, asante. Umenitoa katika dhambi, ukaniweka kwenye nafasi. Bwana wangu Bwana, mimi nakushukuru, asante. Bwana nakushukuru. Ingia kazini, ingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, ninang'oa kila pando lisilopandwa na Mungu, ninang'oa kila magonjwa, ninang'oa kila umaskini, ninang'oa kila dhambi.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila pando la adui tunaling'oa kwa jina la Yesu. Kila pando la magonjwa ambayo adui amepanda ndani yetu tunaling'oa kwa jina la Yesu. Kila pando la umasikini tunaling'oa kwa jina la Yesu. Pando la aibu, pando la dharau kwa jina la Yesu tunaling'oa kwa jina la Yesu. Pando la fedheha tunaling'oa kwa jina la Yesu. Pando la mikosi, pando la laana tunaling'oa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo tunafukua kila kifusi kilichofukia baraka zetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunafukua asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tunaviondoa, tunavitoa katikati yetu kwa jina la Yesu. Kila vifusi vilivyokamata maisha yetu tunaviondoa, tunavitoa kwa jina la Yesu, tunavifukua kila vifusi vya wachawi vilivyofunika nyota zetu, tunaviondoa, tunavitoa hivyo vifusi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunafukua, kwa jina la Yesu tunafukua, kwa jina la Yesu tunafukua amani yetu, tunafukua kila kifusi, tunakifukua, tunakiondoa kwa jina la Yesu, tunafukua, tunafukua uchumi leo, kila uchumi uliofukiwa tunafukua kwa jina la Yesu, kila amani iliyofukiwa tunafukua kwa jina la Yesu, nyota ambazo zilizofukiwa asubuhi ya leo tunazifukua, zilizofukiwa asubuhi ya leo tunavifukua kwa jina la Yesu, tunaondoa kila vifusi vya wachawi ambao walivyofukia uchumi wetu leo tunaondoa hivyo vifusi, tunaviondoa kwa jina la Yesu. Kila watoto wetu waliofukiwa kwa jina la Yesu tunafukua asubuhi ya leo kila vifusi Bwana, karibu Roho wa Bwana tuhudumie, hatuwezi bila wewe. Mwangalizi mkuu Roho Mtakatifu, mwangalizi mkuu Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwangalizi mkuu, ni wewe pekee. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Roho Mtakatifu anakutamani, anakuhitaji, anakupenda, yuko katikati yetu ili ayatende mambo makubwa ambayo tumeyatamani kwenye mwaka 2018. 2018 ni mwaka ambao kila aliyepata neema kwenye maombi haya atayaona asubuhi ya cha uwepo wa Bwana. Rimaseketa baba baba ramasakata ribobosaya, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, wa Bwana tembea. Kuna kitu cha thamani kama wewe. Ninamkumbuka mwanamke mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman, anasema ni wewe peke yako, peke yako nimebaki na wewe. Niliposoma habari zake wakati anaongea maneno hayo, mahali alipokuwa amesimama akatikiswa na nguvu za Mungu. Ekasakata remasakata baba rebosi andarababosaya, ninaona ukuu wako, ninaona uwezo wako, ni asubuhi ya pekee. Nakumbuka kanisa la Jangwani, kanisa la Jangwani, wingu liliposhuka hata makuhani hawakuweza. Baba, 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 Baba wa mbinguni, Baba, Baba, Roho Mtakatifu, fanya maajabu uliyesimama na Musa kwenye bonde. Kuna neema inatembea mahali hapa wapendwa. Ukiwa katika roho hauchoki, lakini katika mwili unachoka. Roho Mtakatifu akamwinua Paulo wakati alipokuwa akishitakiwa kwa habari ya Injili. Sakata sakata baba sakaya baba saya Maseke na mama
Anashuka, anashuka.
Kiko mbele yako asubuhi ya leo. Kisima cha maji yaliyo hai, kisima cha maji yaliyo hai, kisima cha maji yaliyo hai. Shuka ndani yao, zama humo, shuka tena, zama humo, achia tena hofu ya Mungu ndani yao. Roho Mtakatifu ni maji yaliyo hai. Endelea kujiachilia, unaachiliwa tena, tunaachiliwa tena na uwezo kutoka juu. Rima santa la babosaya Baba Baba, ni nani kama wewe? Ni asubuhi, ni asubuhi na mapema, hatujalewa kwa mvinyo mpya. Ndiyo alinena Yoeli katika sura ya 2 mstari wa 28, itakuwa siku za mwisho Bwana atamimina Roho yake juu ya wote wenye mwili, wanaume na wanawake watatabiri. Asubuhi ya leo akataka saka baba rabashaka ya watu wakigeuzwa, watu wanageuzwa asubuhi ya leo, asubuhi ya kugeuzwa.
Asubuhi na mapema, Naachia uwezo wa kiungu juu yako, kila mateso, kila msumari leo naukata, leo naukata, leo naukata, leo naukata kwa jina la Yesu.
Ni safi kwa damu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Inua tu mikono yako juu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Nimesogea.
Inua tu mikono yako juu, alafu kaa kimya. Tafakari. Hii ni nguvu ya Mungu inayoponya, inayogusa. Mama wa Kitalu, msogezeni hapa mbele. Hii ni nguvu ambayo inauisha. Hii ni nguvu ya Mungu inauisha. Hii ni nguvu ya Mungu inauisha, inaponya, inarejesha. Inua tu mikono yako juu.
Katika jina la Yesu, mauti iliyotangazwa haitafanikiwa. Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea uzima, pokea afya kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye mishipa, kwenye ngozi, kwenye miguu, kwenye mgongo, kwenye kichwa. Kuanzia sasa, nguvu za
Kutangaza kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwa ajili ya watu wake.
Kiti chako, kiti chako. Anza kuangalia kiti cha neema Bwana. Baba yangu. Mwambie Yesu. Tangaza basi. Yuko mahali hapa. Haleluya.
Ufariji.